Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tutakuwa na mafunzo ya fiqh maalumu na biidhnillahi subhanahu wa ta'ala katika darsa yetu ya mwanzo tutazungumza taarif alfiqhi, maana ya fiqhi kilughatan na vile vile maana ya fiqhi istilahan, yani kisheria. Ndugu zangu Waislamu, neno fiqhi asili yake ni alfaham mutlaqa, ni kufahamu au fahamu ya moja kwa moja. Kwa hivyo alfahamu almaana fihi ghumudh, ni kufahamu maana ambayo ndani yake kuna tatizo linatatiza. Kwa hivyo huwezi kufahamu vizuri mpaka ulifahamu undani wake. Kwa hivyo ghumudh ni kuwepo kwamba kuna kitu kinachanganya na kinakutatiza. Kwa hivyo ukipata fiqh unafahamu lile swala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuwanukuu wale watu wa Nabii Shuaib, wakasema kumwambia Nabii Shuaib, qalu ya Shuaib, wakasema kumwambia Nabii Shuaib, ma nafqahu kathira mimma taqul, hatufahamu mengi yale ambayo unayonena na kuyazungumza na ya kuyanadi. Hiyo ni maana ya kifiqhi kilughatan. Ama kisheria, ndugu zangu Waislamu, wanasema huwa ilmu, hii ni elimu bil ahkami shar'iyya, elimu hii ya kuweza kujua na kutambua hukumu za kisheria, alamalia za kivitendo, almustambita au almustambita, ambazo zilizovuliwa na kutokana min adillatiha, na dalili zake atafsiria za kimsingi. Kwa maana ni kwamba ni kuweza kujua hukumu za kisheria, kama hii ni halali, hii ni haramu, hii ni makruh, hii mubah. Na hizi hukumu ambazo zinatoka katika dalili zake za ufafanuzi, ikiwa ni Qur'ani tutaipata hukumu hiyo inasema halali au haramu au mabah, au tutaipata katika sunna asharifa, tutaipata katika dalili ya pili ambayo ni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama si hivyo, basi tutaipata vile vile katika ijma'i, makubaliano ya alulama, makubaliano ya maulama. Kwa hivyo tunachokiangalia hapa kwamba tunaweza kufahamu hukumu mbalimbali za kisheria ambazo hizi hukumu zinatoka asili yake katika misingi yake iliyopo kwenye Qur'ani, dalili katika Qur'ani, katika sunna, ijma'i au qiyas. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndiyo maana fiqhi kisheria. Kwa hivyo kalimatu fiqhi katika nusus za kisheria inakusudiwa kwamba ni ilmu bi umuri din, ni kuweza kujua mambo ya dini yako, kuyafahamu mambo ya dini yako, ikiwepo katika kuweza kujua kujitoharisha, kuoga, kutia udhu, kusali na ibada nyinginezo. Kwa hivyo bila kupitia elimu hii na ukafahamu kiundani nini maana tahara na inakuwa vipi na ahkami zake na vipi utaweza kusali kiusahihi na kuna mambo gani ya shuruti na nguzo zake, basi bila kupitia fiqhi huwezi kutambua hilo na huwezi kujikaribisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia iliyokuwa sahihi kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tufikie hapa maana fiqhi kilughatan na kisheria. Wallahu a'lamu wa ahkam.